Mtu alikuwa na uzuri ukafukiwa. Nataka nimuombe Mungu hao watu tuanze nao tena. Ili eneo huwa nalifahamu vizuri. Nataka nimuombe Mungu tena. Nataka nimuombe Mungu tena. Nataka nimuombe Mungu tena. Kwa sababu eneo letu limebana kidogo ushers. Hawa watu wa kwanza kabisa utaniletea huku mbele. Mimi sijui kwa nini Mungu anaanza na watu hawa, utaniletea huku mbele. Ushers, mjipange vya kutosha. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wako. Ninajua Mungu kwa mara nyingine umetoa nafasi kwa ajili ya watu wa Mwanza kwa lengo hili. Na najua Mungu kila mmoja ana maisha uliyoyaandaa kwake. Ninafahamu yaliyofanyika katika familia zetu. Ninafahamu yale yaliyofanyika Mungu. Ninafahamu yale tuliyofanya wenyewe. Na ninafahamu yale ambayo wanadamu wameyafanya na maisha yetu yakapotea. Ninachokuomba Mungu, kama kuna yeyote yule aliyekamatwa na nguvu za giza na kufunika kabisa maisha yake na kufunika ule utukufu wake, Roho Mtakatifu nikamatie hawa watu. Holy Spirit, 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 Holy Spirit. Nasema kama kuna yeyote yule aliye chini ya sauti yangu na maisha yake yamekamatwa au maisha yake yamezuiliwa, kama uko hapa, maisha yako yamekamatwa, maisha yako yamezuiliwa, umekuwa arrested kiroho, Holy Spirit, Holy Spirit, locate that people. Holy Spirit, locate that people. Yoyote ile kibali kilichoondolewa juu yake, yoyote ile kibali kilichoondolewa juu yake, Holy Spirit, locate that people. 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 Holy Spirit, locate. Akianguka mtu usihangaike, akihangaika mtu mbele yako usihangaike. Take Spirit. Take Spirit. Wakati nilipokuwa ninazungumza, kuna watu sita. Wakati nilipokuwa nazungumza kuna watu sita. Kuna watu sita. Ile virtue, ule utukufu ndani yao umeibiwa. Walikuwa watu sita. Ule utukufu ndani yao umeibiwa. Na wakati ninazungumza hivi ni kama kuna kitu kinakuvaa, ni kama kuna roho inarudi ndani yako. Wako watu sita, ule utukufu ndani yao uliibiwa, ule utukufu ndani yao uliibiwa. Wakati ninapozungumza hivi ni kama kuna roho inarudi ndani yako. Wako watu sita. Holy Spirit, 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 Holy Spirit.
Walioharibiwa wakiwa wadogo. Nataka nizungumze na watu walioharibiwa wakiwa wadogo. Kama uko chini ya sauti yangu na kuna nguvu ilikuvaa tangu ukiwa mdogo ikaharibu maisha yako, ilikuvaa ukiwa mdogo ikaharibu maisha yako, hiyo nguvu, hiyo roho, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Ulikuwa una akili sana, ulikuwa una uwezo sana, lakini umekamatwa. Hiyo nguvu, hiyo roho, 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 hiyo roho. Acha nianze na haya makundi taratibu. Acha nianze na haya makundi taratibu. Wako watu walikuwa na akili sana, walikuwa na uwezo sana. Mungu ananionyesha mlikuwa na akili za kuzaliwa. Mko na akili sana, mko na akili sana. Na mko hapa, mko na akili sana, mko na uwezo sana, mko na akili na mko na uwezo, lakini kuna nguvu imekuvaa. Imewavaa tangu utotoni. Hiyo nguvu, hiyo roho, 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 hiyo roho. Usikubali kuondoka kwenye hali. Bado kuna watu wamebaki. Kuna watatu wamebaki. Siku mlipozaliwa tu hiyo nguvu iliwavaa. Siku mlipozaliwa tu kuna nguvu naona inakuvaa. Kuna watu wako na akili sana, mko na uwezo ndani yenu, mko na uwezo ndani yenu, mko na mawazo mazuri, lakini kuna nguvu imekuvaa. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Kuna mwanaume mmoja namtafuta, kuna mwanaume namtafuta, naona ni mtu uko na uwezo sana, uko na akili, uko sana, uko na akili sana, lakini kuna nguvu imekukamata. Hiyo roho, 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 hiyo roho. Nasema hiyo roho, hiyo roho, nasema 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 hiyo roho. Wewe tulia tu. Kuna jambo la ajabu mimi. Usishangae ufunika bonde. Nimesema akianguka leta huku mbele. Huku mbele. Yeah. The Holy Spirit. The Holy Spirit. The Holy Spirit. The Holy Spirit. Hapo nyuma huwa na watu nje. Umekuja kuomba hata kushangaa. Mtu akianguka mbele yako uulize ni kitu gani kimemwangusha. Unategemea mtu akusaidie kama mtu anaanguka wewe unashangaa. Kila mtu aliyekuja hapa ana shida. Kila mtu weka mikono yako juu kabisa kwa imani. Kundi la mwisho nimalize kwenda kwenye kundi la mwisho. Kabla ya kwenda kwenye hili kundi la mwisho, Nataka niwakamate tena watu mmoja. Funika macho hapo, huyo mama mbele huko mbele. Kwa nini unakuwa kufunika macho tu kufunika macho? Kwa nini ufunike macho tu ili uweze kuona mbali zaidi kiroho? Bwana Mungu, acha kufanya mambo ya dini. Acha kufanya mambo ya dini. Mmoja pale mwisho. Mmoja pale mwisho. Mbili, tatu, nne, tano, sita. Kuja tu. Hawa watu sita nilio appoint ni watu ambao hatima zao zimekuwa diverted. Wewe usihangaike roho atakukamata tu. Hawa watu sita wote ndio nilio appoint ni watu ambao, yes, ni watu ambao hatima zao zimekuwa diverted. Ni watu ambao bado pale mwisho tena. Wewe tulia, atakamata. Hatima zao zimekuwa diverted. Hatima zao zimekuwa diverted. Maisha yamekuwa diverted. Maisha yamekuwa diverted. Nasikia Mungu ananiambia mpoint, mguse, hata enda kama utamrudisha kwenye hatima yake. Mguse. Wako watu sita ambao maisha yao yamekuwa diverted, mmekuwa diverted. Mungu ananiambia this is not your life. Haya sio maisha yako. This is not your life. Holy Spirit, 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 Holy Spirit. Walikuwa Holy Spirit, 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 Holy Spirit. Nasema kama uko hapa, this is not your life. Holy Spirit, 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 Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Ninazungumza ninasema mimi ni rafiki yake, mimi ni rafiki yake, ni mimi nimemkamata. Mimi nataka ni nani? Kuna roho inazungumza hapa, mimi ni rafiki yake, mimi ni hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Kuna kitu cha ajabu, mimi ni rafiki yake, nimemkamata, nimemkamata. Kuna mtu amekamatwa hapa na rafiki, sijajua imekuwaje maisha, lakini nasikia mimi ni rafiki yake, mimi ni rafiki yake, nimemkamata. Hiyo roho, hiyo roho, nasema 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 hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, nasema hiyo roho.
Hidden spirit of the blood. Toa! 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 Hirizi mliompalisha. Toa hiyo hirizi mliomlisha. Toa! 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 Weka mkono juu. Sijajua kwa nini hatutaki kwenda kwenye altar. Weka mikono juu, weka mikono juu. Weka mikono juu. Asha mmoja akae hapa. Tafuta asha mmoja akae hapa. Kuna kitu cha ajabu na kishangaa. Tulia tu. Nataka kama kuna mtu anapita chini ya ugonjwa, tumie fursa. Kama kuna mtu yote anapita chini ya ugonjwa, tumie fursa. No, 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 sijasema unyoshe mkono. Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Wakati napita kuna maroho yalikuwa anazungumza, tutamuua, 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 tutamuua. Nilisema ukisikia roho inasema tutamuua, lazima ujiulize huyo mtu amebeba nini? Tutamuua, tutamuua, tutamuua. Wakati mwingine watu wengine wanaoteseka na magonjwa sio wao, kile kitu alichokibeba, kile kitu alichokibeba. Nasema hiyo roho inasema itakuua, hiyo roho, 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 hiyo nguzo, hiyo roho, hiyo roho, yuko spirit hata kufa, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Nasema roho yote inasema lazima afe. Any evil spirit, hiyo roho inasema lazima afe. Hata kufa, hata kufa, kufa. Ondoka. Magonjwa yaliyoingia kwa njia ya ndoto, Nyota yake. Hamtamtumia, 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 hamtamtumia. Asante. Weka mikono juu, weka mikono juu. Wako watu watatu wenye pete. Naona pete tatu, naona pete tatu, naona pete tatu, naona pete tatu, naona pete tatu. Wako watu watatu wako na pete, wako watu watatu wako na pete. Hizi ni roho zina claim kwamba huyu ni wa kwetu. Hawa watu watatu, hawa watu watatu, hawa watu walete, leta, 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 leta watu, leta watu, leta huku tena, leta, leta, leta hapa. Nimeona pete tatu, nimeleta wawili wale kule. Nimeona pete tatu, hiyo roho inasema ni wa kwetu, ni wa kwetu, ni wa kwetu. Nimeona pete tatu, alafu najiuliza kitu gani kinaendelea. Eti ni wa kwetu. Who are you? Who are you? Who are you? Demon. You evil spirit. Leta watu watatu hapa. My God. Niliona ghafla pete tatu. Sasa najiuliza kitu gani kinaendelea. Alafu yuko mtu mmoja ameolewa na Mungu wa familia. Hilo inasema sisi ni Mungu tumemuoa. Sisi ni Mungu wa familia. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Mmeanguka pale mlipo. Haya, mwachie. Achia. Haya, vua. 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 Ondoa, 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 ondoa pete. Ondoa pete. Ondoa pete. Ondoa, ondoa. Ondoa pete. Ondoa, ondoa pete. Ondoa pete. Ondoa pete. Mighty name of Jesus. Hiyo pete naiondoa kwa jina la Yesu. Achoendelea. Hiyo laini aliyosimama mtoto hapa. Hii laini aliyosimama kijana hapa. Kuna mtu naona kiatu kimoja hapa, kuna mtu naona kiatu kimoja. Kuna mtu naona kiatu kimoja. Mungu anasema ameweka utumishi ndani yako. Mungu anasema naona kiatu kimoja hii laini. Naona kiatu kimoja. Mungu amesema ameweka utumishi ndani yako. Uko na nguvu ya utumishi ndani yako. Hii laini ya mtoto kuna kitu kinaendelea. Kuna mtu kiatu kimoja naona. Thank God Spirit. Mungu anasema ameweka utumishi ndani yako. Thank you, Spirit. Spirit of badness. Hii ni roho ya utasa hii. Badness. Thank you, Spirit.
Walioko chini wasogeze huku mbele, hakikisha huku mbele hawatoki, hakikisha huku mbele hawatoki. Bwana Mungu, nataka uzungumze tunapokwenda kwenye maombi. Nataka uzungumze tunapokwenda kwenye maombi. Hebu sema ninakushukuru Mungu. Sema kwa sauti kwa kumaanisha ninakushukuru Mungu. Kwa sababu ya nafasi hii ya upendeleo uliyoitoa kwangu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya upendeleo uliyoitoa kwangu. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Sio maombi ya kunong'ona, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Katika jina la Yesu. Bwana Mungu, sikiliza, sikiliza. Nisikilize mara moja. Asha ya watu wa mbele asiondoke hata mmoja. Sikiliza wana wa Mungu. Tunapokwenda kwenye maombi kama haya, sauti yako ni ya muhimu sana. Nilisema sauti ni ya kiroho. Maneno tunayozungumza ni roho. Kwa hiyo ninahitaji kusikia sauti yako. Ninahitaji kusikia sauti yako. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Acha kazi ya mikono yangu
Acha kazi ya mikono yangu
iniletee amani na furaha.
iniletee amani na furaha.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Acha kazi ya mikono yangu iniletee amani na furaha.
Acha kazi ya mikono yangu iniletee amani na furaha.
Hebu omba ombi hilo kwa kumaanisha.
Baba, katika jina la Yesu, acha kazi ya mikono yangu ije niletee furaha na amani. Acha kazi ya mikono yangu iniletee mafanikio. Acha kazi ya mikono yangu iniletee kibali. Acha kazi ya mikono yangu iniletee breakthrough. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya kazi ya mikono yangu. Ninaomba iniletee furaha, iniletee mafanikio kwenye uchumi wangu, kwenye kila jambo nitakaloliendea. Ee Mungu, ninakuomba, ninakusihi Roho Mtakatifu, acha kazi ya mikono yangu leo ikaniletee furaha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Tunaomba wana wa Mungu, tunaombea mikono yako. Wewe ukiomba kwa kupita, mimi napita. Wewe ukiomba kwa kupita, tunapita. Kuna maombi siri. Omba kwa mzigo, omba kwa kumaanisha. Omba kwa mzigo, omba kwa kumaanisha. Baba, acha kazi ya mikono yangu iniletee amani na furaha. Wewe ndio ungepaswa.